Nikikuuliza hata wewe leo hii umemfahamu Uchebe kupitia nani, basi najua tena bila shaka majibu yako atakuwa ni Shilole. Hata mimi of course nimemfahamu Uchebe kupitia Shilole. Sasa tazama video hii.
Eh? Wewe uimbi, lakini wewe ni star. Wewe ni star. Eh? Alafu wanasema wewe una pisikali na nusu. Eh? Eh? Wewe uimbi, lakini wewe ni star. Wewe ni star. Eh? Alafu wanasema wewe una pisikali na nusu. Eh?
Well, unamsikia hapo Uchebe akitamba kwamba yeye ni star, unanipata vizuri? Ni star na hata wapostiane vipi, kwa maana ya huyo Uchebe, I mean Shilole na jamaa yake, hata wapostiane vipi mpaka yeye labda apotee kwenye hii dunia. Kwa hakuna kama yeye, au sio?
Mm?
Hizo ni tambo za bwana Uchebe, na hii walikuwa safarini nadhani kutoka Arusha kwenye ile show yao.
Star. Yeye ni star. Ustar kaupataje bwana Uchebe?
Uchebe.
Eh? Ustar sikapewa na yeye pia na huo Shilole pia.
Anyway, sasa kumekuwa kuna povu zito sana la watu wakimshambulia huku mtandaoni kama kwa hicho ambacho nakisema, kwa sababu watu wengi wamemfahamu Uchebe kupitia Shilole.
Eh?
So wanaona kama haya masuala yeye kuvimba, kuonekana kama ni maarufu, ni star. Wengine wengi wanasema usingekuwa maarufu bila Shilole. Mfano mzuri huyu anaitwa Jackson amemwandikia, sasa kaka, unachovimbia ni nini?
Mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe isingekuwa shishi nisingekufahamu kabisa. Sema umshukuru sana Shilole kwa sababu bila yeye pengine mambo yako mengi sana watu wangekuwa hawayafahamu. Mwingine amemwandikia, mimi niseme tu ukweli, nakupenda sana we kaka, lakini kwa lifestyle hii naona kama unavuka mipaka.
Yeah.
Nilikuzoea kuwa fundi ila sio mtafuta makiki.
Mm.
Mwingine ameandika, Uchebe, ukweli usiopingika ni kwamba bila Shilole kwenye ulimwengu wa umaarufu watu wengi wasingekufahamu. Labda ungetumia njia nyingine, lakini Shilole alikupa mteremko. Mwingine ameandika, sasa jamani, kwani nani asiyefahamu kwamba Shilole ndiye ambaye amekusaidia mpaka leo umejulikana? Haya masuala ya kutuvimbia yametoka wapi? Anyway, sijui kama anavimbia mashabiki ama anawajibu, anawaambia wakina Shilole. So unaona hili ni povu, I mean, baadhi tu ya comments za mashabiki ambao wamekuja hapa kumkumbusha Uchebe ni nani ambaye alimfanya wao wakamjua.
Yeah, ni kweli na nimemwelewa mtu mmoja hapo kwamba hawajamzoea kuwa hivyo. Na wengi walikuwa wanampenda kwa vile ambavyo yupo, umeona, ana makuu na hata ukimhoji ni mtu ambaye vile ameshika sana dini.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo maisha ambayo pengine sasa hivi anaamua kuyaishi, wale ambao walimzoea zamani sio mtu wa hivyo, inakuwa inawakata, wanashangaa huu ni Uchebe kweli ambaye tunamjua sisi, ambaye ukimtazama muonekano wake ni mtu ambaye ameshika sana dini, sio mtu labda vijembe kutafuta kiki. Kwa hiyo imekuwa ni huu ni Uchebe mpya ambaye mwaka huu miezi hii yupo katika maisha hayo, mtu ambaye hatukumzoea.
Yep.
Yeah.
Sawa bwana, mwache endelee kuchangamsha mawao pamoja yeye na Shilole hapa na wazungumza wote waendelee kuchangamsha genge la huku mtandaoni. Anyway, tuambie una mtazamo gani ukimaliza subscribe huku namsikiliza Pampi Chuda.
Yeah. One time man.
Yeah man, Bombo Club.
Bomboka.
Yard and broad, the best. Looking out, coming out, reaching out to you. Free your heart, soul and mind and body, you know. SNS, the best. In the east, the south, the north, and the west. Africa to the world. Africa to the world. Tanzania. Tanzania. We at them. SNS. SNS. Check we out on Instagram. Pampy Judah said that. Good gosh! Fire hot.